Subscribe Miujiza TV.
Yo, bana, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Mimi naitwa Biva Frez Kirumba, ndio kodi ya ushindi na hii ni Miujiza Sport. Yes I. Miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kutrend nyumbani Tanzania ni kuhusiana na sajili mbalimbali kwenye mambo ya kimichezo, hasa Young Africans juu ya kumsajili kiungo Mohamed Doumbia, ukipenda mwite midfielder Pimpa. Yes bwana, Young Africans bwana wameweza kumsajili ya Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26, ambapo hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa kabisa kwenye maeneo finyu kupiga pasi, lakini pia mashuti ya mbali na yenye usahihi kwa akili nyingi sana kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi upande wangu mimi naona ni kama bonge la sajili ambazo Young Africans wameweza kufanya vizuri, kwa maana Doumbia anakuwa na akili nyingi sana kwenye matumizi ya nafasi finyu kuweza kupenetrate pasi fulani hivi ambazo zinaenda kuzalisha goli bana. Young Africans bwana amefanya dili la maana bwana kwenye dirisha hili kubwa, kwa maana tayari wameshamsajili Kante, lakini pia wana Zimbwe, wana Chikola, lakini pia wana Boel. Lakini kwa upande wangu mimi naona kwamba Doumbia ataimbwa sana pale Young Africans kutokana na uwezo wake wa Doumbia bwana kuwa na akili nyingi, lakini pia ana kasi, ana nguvu, lakini pia anaweza kufanya mambo yanayotokana na mambo kama hayo. Alafu pia anaweza pia kucheza mpira kama central midfield namba 8 na advanced namba 10. Kwa upande wa ligi kuu yetu hapa nyumbani, hii ijawahi kutokea na imekuwa ya maajabu sana bwana, kwa maana wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na kwa usahihi kabisa kama Doumbia ni wachache sana hapa nyumbani Tanzania, na itakuwa ni miongoni mwa moja kati ya wachezaji ambao wataimbwa sana hapa nyumbani Tanzania kwa mujibu wa namna ambavyo takwimu zake zinavyosemekana na zinavyoonekana pia. Kwa hiyo kwa jamaa huyu pia mimi naweza kusema kwamba ni kama vile screamer, mmoja kati ya mtu ambaye ni noma sana. Yes, Doumbia bwana anajiunga na Young Africans akitokea Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech, na kama ilivyoripotiwa mapema kabisa mwezi wa tano kwamba mwamba huyu bwana atasajiliwa ndani ya Young Africans. Mimi naitwa Biva Fred Kiruma, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa kwamba amesha subscribe na kuwa familia bora ya Miujiza TV, bila kusahau ndugu zangu noma kabisa Mabazon Tanzania. Yo, pula miaka 10 warranty. Lakini kubwa zaidi unaletewa mpaka site popote pale ambako upo Tanzania. Wewe waguse tu Mabazon Tanzania at Instagram, bila kusahau familia kabisa Panga Bay, yo, Instagram at Panga Bay TZ. Hawa ndugu zetu ni noma kabisa, kwa maana kazi yao bwana ni kuweza kuuza simu, majumba, vifaa vya electronics, lakini pia viwanja, apartment na mambo kama hayo. Check Instagram at Panga Bay TZ, utanishukuru baadaye. Nyamonga Sports ni moja kati ya watu ambao kazi yao ni kusapoti vipaji mtaani, eh? Vipaji sana vya watu wenye matatizo ya ulemavu. Nyamonge Sports ipo kwa ajili yao, ndio maana tunasema kuwa Nyamonge Sports ipo kwa ajili ya jamii. Instagram at Nyamonge Sports. Baada ya hapo unasema watu hawa ni noma kabisa. Mimi naitwa Biva Phrase Kiroma, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa ndugu zangu noma kabisa yeo ambao tayari sha subscribe na kuwa familia bora ya Miujiza TV. Hadi wakati mwingine, put up, ciao and enjoy.
Subscribe Miujiza TV.